Bwana Yesu asifiwe. Sasa nipende kuchukua nafasi hii kumkaribisha yule aliyeandaliwa na familia kwa ajili ya neno fupi la shukrani.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninaweza nikakosa maneno mazuri ya kushukuru, lakini kwa sababu moyo wangu umejawa shukrani sana. Sijawahi kuwa katika hali ambayo ninao leo, lakini ninatamani kuzungumza na kuweka shukrani zangu. Kwanza kwa viongozi wetu walioko madhabahuni, baba yetu mkuu wa jimbo Mchungaji Frank Kimaro Kimambo. Unajua Kimaro na Kimambo zina ni pale mwisho tu kuna herufi mbili sijui au moja. Baba, nashukuru sana kwa kuhudhuria ibada ya leo na kutupa neno ambalo limetujaza sana, nashukuru sana. Lakini kaka yangu sana Mchungaji Dr. Amani Limo, Mungu azidi kukubariki. Miaka 15 iliyopita tulikuwa naye kwenye ibada kama hii ya kumwaga baba, na yeye alikwenda nasi kumzika, na leo tutakuwa naye. Baba mchungaji, nashukuru sana. Mchungaji ambaye unatunza kwa sasa usharika wa Kijitonyama, Baba Kurwa, nimeambiwa kwamba ndio umebaki. Tunakushukuru sana sana kwa ushirikiano. Lakini mchungaji wangu wa Kariakoo, mwanamuziki mwenzangu, usharika wa Kariakoo, tunayo neema ya kuwa na wanamuziki wengi. Kwa asili mimi ni mwanamuziki, niliwahi kuja hapa kufanya huduma ya saxophone, ninaimba sana kwa saxophone, na ndio maana nimesindikizwa na wanamuziki wengi, kwaya kuu, praise team, lakini mpiga kinanda wa kimataifa sana. Sijui kama umesikia kinanda cha leo, kama umekisikia punga mkono. Mpiga kinanda wa kimataifa sana anaitwa Peterson, kaka yangu nakushukuru sana. Na wengi ninao ndugu jamaa na marafiki wapendwa, ninashukuru sana sana kuungana nasi. Nikianza kutaja majina hatutamaliza, lakini kila mmoja kwa jina lako upokee shukrani zangu za dhati. Wengi wenu mmetoka usharika wa Kariakoo, na nikisema tusimame wale wa Kariakoo pengine ni nusu au robo tatu, lakini katibu wa usharika amesema vizuri kwamba mjisikie mkiwa Kariakoo ya wapi ya Kijitonyama. Nawashukuru sana, lakini pia Kijitonyama, baraza la wazee, katibu wa baraza kaka yangu Noah Kadiva, you are very kind, yaani ulinipokea na umekuwa mtu mwema sana, ninashukuru sana. Kariakoo na Kijitonyama tumekuwa tuna vitu toka zamani fulani ambavyo vinatuunganisha. Nikiwa ninaimba kwaya ya uinjilisti miaka ile ya 97 98, alihamishwa mchungaji Lewis Hiza kutoka Kariakoo kuja Kijitonyama. Wakati huo Hiza alikuwa ni wa moto kweli kweli, haikuwa jambo rahisi. Akaja Kijitonyama, na alipofika Kijitonyama, Kijitonyama kwa kweli ili accelerate. Yani Kariakoo ni kama jiko linalopika watu, alafu akienda sehemu nyingine wanaenda kubust vibaya sana. Lakini miaka ya juzi mnafahamu tumekuwa na Kimaro Kariakoo, na sisi tumefanya nao kazi, sio mimi, sisi wote.
Alitoka Kariakoo akahamishiwa Kijitonyama. Kwa hivyo ile jambo la miaka 25 likajirudia tena hivi karibuni, na nyinyi mnafahamu kilichotokea Kijitonyama baada ya Kimaro kuja. Sisi wa Kariakoo tunajisikia ni sehemu, unajua hapa ni nyumbani kwa kweli, na ninyi kama ambavyo mnakuja kwetu ni nyumbani. Tunawashukuru sana, na huu ndio undugu wetu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninayezungumza kwenu ninaitwa John Simba, nimetajwa mara nyingi, lakini mimi ni mtoto wa tano kati ya watoto saba. Kwa hiyo mimi ni mdogo sana kati ya wale watatu wa mwisho, mimi niko pale. Na hata kwenye ibada hii nao wakubwa zangu na wengine walitangulia kule Moshi kwa ajili ya kuandalia. Kwa niaba ya familia yote ya mama na bibi yetu Elinasi Simba, hatuna maneno mazuri sana, lakini kuwashukuru katika ibada hii kwa wingi wetu. Kuna wengine ni marafiki wa dada yetu, tumezaliwa na binti mmoja, dada ni mmoja tu ndio wa kwanza, na wengine sita wote ni wa kiume. Kwa hivyo wako watu walikuja kwa sababu ya huyo dada, Mungu awabariki, lakini wengine walikuja kwa sababu ya kaka, ndugu, wake zetu, na hivyo wote kwa majina yenu, Mungu awabariki sana. Kama nilivyotangulia kusema, sina maneno mazuri ya kutosha. Mungu azidi kuwabariki na mtuombee tunapoanza safari, ili tusafiri na kwenda kuzika salama hiyo kesho tutakapokuwa pale Moshi. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Na sasa tusimame.